Masagara, unaenda wapi na Arsenal ushaua mtu bwana?
Bwana, nimechoka bwana.
Ah.
Nimechoka.
Hey.
Arsenal wanataka kuharibu hesabu yote hii season tena. Hii season kama wametupangia vibaya.
Hey.
Wanataka kutuharibia season bwana.
Ala.
Tunasema vizuri wanataka bure ni kama season wao hapana. Isikuwe ni Premier League wanataka jameni. Wameanza kunishangaza.
Eh.
Wanapiga watu mpaka dakika ya mwisho hapana. Everton pia walikuwa tu vizuri. 89 umejikosesha nini?
Ah.
89 akili ilikuwa wapi? Ai. Draw ilikuwa sawa. Eh, bwana lakini Kelly.
Eh.
Hii season Hii Premier League.
Ni kama imeenda. Eh.
Ai. Lakini zinaweza uma.
Ah.
Kusema kweli hii kitu ikienda na Arsenal.
Eh.
Sitauma zaidi.
Itauma.
Ha?
Itauma.
Hii sitauma.
Itauma.
Hey, jamani hiyo kikombe ifichwe. Kikombe ibiwe. Hey, hapana. Hiyo Premier League ibiwe bwana.
Adui yako aeshe seko nyingi, ili mnapobeba ligi wajionee kwa macho, wajionee kwa macho. Ni mbaya, ni mbaya. Watu wangu Arsenali, timu Bwakala iko 70 points. Timu Bwakala iko 70 jamani, 70 ni mbaya. Tuliwaambia raundi lazima tubebe kikombe. Wamekaza watu wa Everton na maadui wa Arsenali wamekaza, kumbe watu wa kufunga wako bench, wako bench. Kijana Max Dowman, kijana Max Dowman huyu hata kuja na 1 trillion hata 50 trillion hatuuzi ng'o, hatuuzi ng'o. Na huyu bwana, furani mingi bwana, furani mingi juu kikombe inaenda kwa timu wake la Arsenali bwana. Timu ni hii ndio, ukiona ingine nyekundu wewe jua hiyo ni punda bwana, kwani iko nini?
Arsenal kama wana ligi jamani, Mungu atusaidie.
Arsenal with a late win against Everton, yeah?
Yes.
Game kwa
Hey, bwana Arsenal ni kama wanaenda na ligi ya Kelly.
Ah?
Arsenal kama wanaenda na ligi jamani, Mungu atusaidie.
Eh.
Mungu atusaidie hata kama ni ligi wanataka kuchukua.
Eh.
Ibwe. Hiyo kombe ibwe isipatikane.
Unasema sasa ni Mungu tu.
Eh, ni Mungu tu baba.
Eh.
Vile watu wanaenda hao watu.
Eh.
Wanatoa surprise hizi season.
Unaona vizuri Everton.
Mimi hata kwa hii game ndio nilikuwa najua.
Aha.
Hata venye ilikuwa inachezwa nikajua hapa ni draw. At least 4 2 points.
Eh.
Inaingia mitini alafu wanabaki na moja.
Eh.
But hey, hao watu wamejikaza maze.
Eh.
Hapa ni kama inaweza tupiga chenga hizi.
Washa click 70 points.
Eh, bana 70 imeingia na imejaa.
Eh.
Eh, watatumiza.
Eh?
Wanatumiza hii season.
Eh.
Hiyo nasi sidanganyi bana, sidanganyi wala Chelsea Arsenal wanatumiza.
Eh.
Ni Man City tu win game zao zote.
Eh. Eh.
Alafu mambo ikue, yani ikiweza fanyika tu jameni.
Umesema sasa unaathirika.
Eh bana, sasa hata kukaza ni ngumu ya Arsenal. Hati mwaka tu, ni si peke yake tumewapiga.
Imagine Max Dowman. Kijana mdogo.
Acha kwanza, hati mwaka ni Manchester United peke yake nimewapiga.
Ah.
Atajapigwa.
Eh.
Ati Emirates kama si Carrick hawangekuwa wamepigwa.
Eh.
Watu pia nao.
Kidogo hivi Everton imetudanganya.
Kidogo tu wamepiga mpaka post, wamepiga zile nini, ai. But ni sawa, ni hali ya football.
Eh.
Mazee, lakini mimi wakichukua ligi sikai Kenya.
Eh.
Mimi nataka kutafuta visa mimi.
Lewis alishasema uende Tanzania.
Naenda majuu. Tanzania kwani ni majuu?
Ah?
Tanzania majuu.
Kwani majuu gani wewe?
Mimi naenda majuu, naenda UK.
Majuu gani?
Naenda UK.
Uende UK?
Eh.
Uende ukae na Madialo.
Naenda kukaa na Madialo mazee.
Eh.
Hapa watatengeneza kama underwear za Arsenal.
Eh?
Wakiweza chukua ligi.
Eh.
Hadi underwear, hadi pikipiki zitawekwa Arsenal.
Umesema unaita dema kuja Kejani kufika hivi.
Amevaa underwear thong ya Arsenal. Amevaa underwear Arsenal. Mwanaume anavaa ile nini ya Arsenal.
Eh.
Adidas.
Eh.
Arsenal. Watafanya Watatufanya mbaya.
Umesema saa hizi ni kama ligi. Ligi ni kama inaenda.
Eh bana, ni Man City wajitume mazee. Leo hata wakidraw, ligi imeenda.
Eh. Itabidi tumesalimu tu amri mapema.
Mimi Man City leo wakikosa kuwin hata wa draw.
Eh.
Ligi nimejua imeenda.
Eh.
Tunakubali tu sasa.
Eh.
Acha nikwambie, itafanya tunakuwa wapole.
Utakuwa very humble.
Unaambuliwa na Arsenal haijai win 27, 23, 23 years ago.
Eh? Stay humble eh? Stay humble eh?
Itatu.
Watakwambia tu.
Jamaa, tuache tu wivu, tuache tu wivu. Arsenal wameenda na hii kikombe mapema. Mimi nimeacha wivu. Arsenal acha wabebe hii kikombe. Juu sasa hizo ni mambo gani? Yaani tunategemea Everton tufanyie mambo pale, alafu Everton anapigwa na kijana mdogo, kijana hata hana ID. Kijana bado ako shule. Imagine anafunga bao na anaenda shule kesho. Hii season ni Arsenal. Mimi nimeinua mikono. Arsenal wapewe kitu ambacho wanataka. Kama wanataka vikombe zote, wapewe bana. Mimi nimeinua mikono. Hii season ni Arsenal. Hii season ni Arsenal. Nimeacha wivu.
Kuja venye wanakuja. Nitarudia na kusema kitu inatenganisha Arsenal kubeba vikombe. Masa. Time.
Mwaka ni mwaka wa vikombe, yani watake wasitake, lazima tubebe kikombe.
Ah, uongo wa Gwena.
Uongo gani jamani? Uongo gani na Salati Mbwakala? Tuko bado juu ya meza. Mimi nauliza tu, Mei inafika lini? Mei inafika lini? Watu wangu wa Arsenali, huu mwaka ni yetu. Hata waende wakazi aje, hata waende kwa waganga, lazima tubebe kikombe, lazima tubebe kikombe. Lakini Max Dowman, huyo kijana sishikwe. Sitaki kusema ni Messi, sitaki kusema ni Messi, lakini vile anacheza, huyu ni Messi mdogo, huyu ni Messi mdogo. Watu wangu wa Arsenali, kalma kalma, kupigwa ni picha, salute na kura na kura, timu ni hii bwana. Na ukiona ingia nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Huu mwaka ni mwaka wa vikombe, yani watake wasitake, lazima tubebe kikombe.
Furaha yote sisi watu wa Arsenal tunagawia nani? Hii furaha yote tunagawia nani? West Ham, hata sisi hiyo draw tunachukua tu. Hata draw tunachukua tu. West Ham, thank you so much. Man City hakuna kikombe wanabeba. Man City hakuna kikombe wanabeba. Kikombe ni Arsenal. Tupewe tujiwekee mapema. Tupewe tujiwekee mapema.
Tutaweka kichwa wapi Arsenal na win kila siku jameni? Tutaweka kichwa wapi jameni? Ai, mimi siendi home. Sasa wao ni kama wanaenda ligi jameni.
Masagara, twende home Masagara.
Hatuwezi enda home.
Masagara, twende home Masagara.
Siendi home Arsenal.
Umekaza ya kutosha, twende home.
Kwani wewe pia mbona umefunga hapa?
Ah, mimi nimezoea.
Kwani umepigwa?
Mimi nimezoea. Sijapigwa, nimezoea hii maneno. Twende home.
Sisi kama siendi home mimi.
Ah, twende home. Umekaza ya kutosha, twende home, twende home.
Nitaenda home aje? Everton ameniangusha dakika ya mwisho.
Twende home. Wameshabeba, twende home bwana.
Ili wanabeba kweli?
Wanabeba eh, twende home.
Iwezi ibiwa.
Twende, mimi basi naenda pekee, nakuacha.
Iwezi ibiwa.
Nakuacha, mimi naenda home.
Mimi siendi home, enda tu. Wewe umezoea kupigwa, enda tu. Mimi nangoja timu yangu sasa jamani, nitafanya nini jamani? Arsenal. Arsenal ina pesa sasa ya kushinda timu yangu. Hey. Hapa niende tu. Niende.
Sasa hizi ni gani sasa? Hizi ni gani sasa Everton? Sasa basi kama mnataka Arsenal wapewe kikombe, si wapewe basi. Eh? Wapewe hii EPL, wapewe hii kikombe waende nayo basi. Sasa kama Everton mnacheza vizuri, yani dakika 88 mnaharibu kila kitu. Huyu Pickford ni matako tena sana huyu Pickford. Pickford ni mtoto mjinga tena sana. Ai. Yaani kwa tunaona mwana tushajui ni ka draw, ka draw kasafi, tumalize, yani ilikuwa imebakia game kidogo manzetu. Hey. Hey, Arsenal man, mnatuua na pressure na nyinyi. Mnatuua na pressure sisi tunacheza. Hey. Basi sasa mpewe kikombe basi. Mpewe kikombe, mpeweni kikombe EPL. Hizi kwa sisi tunakaza ati nini sasa mnang'ang'ana tena sana. Hii ni effort gani mnaonesha? Hii ni effort gani? Peweni EPL, Arsenal mpewe EPL. Hey, inauma. Inauma.
Kusema ukweli mi nimeishiwa power. Nimeishiwa power na Arsenal umenimaliza power. Ha? Arsenal mpaka siku hizi wako na backup. Eh? Watoto wenye hawajakomaa sura wanaingia kwa uwanja na wanafunga, wanascore. Eh, for sure manze. Ai, ni ngumu. Kukazia Arsenal ni ngumu sasa. Kukazia Arsenal ni ngumu. We, ni ngumu by the way. Ah.
This man. Bana sunu Ogwena. Eh, bana sunu Ogwena. Eh, Ogwena mazoro pa nini?
Kwani hujaona defending ya Riccardo Calafiori? Hamjaona defending ya Riccardo Calafiori bwana, ni mbaya saizi. Saizi Arsenal tuna defend vile tunataka. Tuna defend hadi tukiwa downtown, yani tukiwa chini. Bado tuna defend. Anyway, watu wangu wa Arsenal, vile niliona Pickford ameenda kufunga bao, ati Pickford anataka kuwa goalkeeper Benfica, nikajua ni mbaya zaidi. Nikajua mbaya mbwegze. Mbaya mbwegze. Ina donjo, hatuwezi pigwa. Hatuwezi hata draw na kupigwa. Tumewachia bibi yetu Chelsea. Wacha Chelsea endelee kupanua, lakini si Arsenal hatuwezi hiyo tabia. Hatuwezi hiyo tabia. Wacha nifanye zoezi. Hey, tuna defend tukiwa down. Yaani tuna defend tukiwa down. Ni mbaya.
Riccardo Calafiori, Scorpion Save of the Year. Oh my goodness, guys. Niulize, Calafiori alikuwa sure nini ni yeye anataka? Juu I'm an Arsenal fan lakini hey, nashuku huyu jamaa alikuwa anabahatisha, lakini hata kama alibahatisha ikawaka out. Mpaka Moyes aliogopa. Coach wa Everton after hiyo game aliogopa. Alisema Na kwa hiyo save ya Calafiori inasema Arsenal wanataka ligi. Yeah. Alisema Arsenal wanajua nini wanataka na ni nini wanafanya. Hey, hebu enda hapa juu search kaa huku watch your game. Riccardo Calafiori Scorpion save versus Everton. Oh my goodness. Hiyo goal mimi nilikuwa nishahesabu, lakini Mungu ni nani? Calafiori ni nani? Italian defender, maestro. Hey, oh my goodness. Huyu jamaa alituokoa. Yeye alisema juu nilikuja nikafunga own goal versus Wolves, leo ni mimi. Leo ni mimi. Oh my goodness. Wow.
Time nilijua Max Dowman ni kabaya na ni sumu ako katika level za Messi ni wakati ambapo baada ya kudeliver cross moja safi sana, kuna hii time alikuja akachukua kama 4, 30 seconds amesimama tu na mpira peke yake tu na mchezaji wa Everton ameshindwa kufikia. Unajua ni kama baba yake. Max Dowman baba yake ako kama na 35 years. Huyu jamaa mwenye sijui ni Mykolenko kama nani. Max Dowman alikuja akasimama tu na mpira kama mwenye mpigwa, kama mwenye amesimama kwa barafu. Akasimama tu na mpira. Hakuna akamwambia chukua, jamaa hawezi chukua. Hawezi fikia. Max Dowman nikasema aka kamutu aka. Aka mtu ni kama Messi aka. Kale kijana kabaya bwana. Alileta cross moja safi sana ikaanguka kwa Hincapie. Na Hincapie akaweka tu kitu pa. Na unajua ile head of intuition anaitwa Victor Gyökeres Mister. Mambo mbaya. Mbaya. Huyo anaweza hata kuua. Niliwaambia kwamba Victor, sitaki Victor Gyökeres akuwe top scorer. Hatutaki hiyo. Nyinyi ndio mnaweza taka mchezaji wenu akuwe top scorer. Sisi tunataka Victor Gyökeres atufungie yale mabao ambayo tulikuwa tunashindwa kuyafunga ya kushinda ligi. Na ndio vile Victor Gyökeres amefanya. Wewe Max Dowman, hata Lamine Yamal anafikia kama mtu kweli? Ukifikiria tu Lamine Yamal anaweza fikia kama mtu. Obi Mikel na kelele zake, Max Dowman 16 years old anatoshana na wewe kwa mabao na kelele zako. Prrrr. Ama legend. Mimi nimefurahi sana kuona nani John Terry anasema kwamba Max Dowman is a super talent in England. Nimefurahi kuona Rio Ferdinand amekubali Max Dowman ni super talent. Nimekubali kila mtu sasa hivi anazungumzia Max Dowman. That's what Arsenal builds. The hell end. Oh, nacheza mpira. Kama nacheza mpira mbaya, nyinyi mnacheza mpira mzuri, mbona msilete 15 years pia acheze? Sisi tunacheza tunabahatisha, tunacheza vibaya. Mbona nyinyi msilete, mnacheza vizuri, msilete 15 years old pia bahatishe pia kwa kama Max Dowman. Imekaa vibaya. Mtalia. Na kako 16.
Kama yako haisomi Max Dowman, kama yako haisomi hivyo, delete, cancel, utume tena. Kama haitasoma Victor Gyökeres, kama haitasoma Victor Gyökeres, ucancel, ni mbaya. Na sisi kama Arsenal saa hii tumesema tuwezi pigwa saa hii. Mahali imefika saa hii, hii kikombe ya EPL mtupe tujiwekee. Hakuna timu itapiga Arsenal saa hii. Hakuna. Mtoto mdogo hana ID. Mtoto mdogo hana ID. Ashaeka bao yake. Ashaeka bao yake hapo. Ni mbaya. Ni.
Yeah, nimeshainua mikono. Arsenal at least for the first time in 22 years wanaenda kubeba EPL.
Brother.
Yes.
Arsenal with a late winner against Everton. Hiyo game nayo imekuwa, unajua umeona game zote mbili.
Yeah, so Everton wamejaribu kucheza defensive. Hiyo ndio makosa wamefanya.
But wamedefend for over 89 minutes.
Yeah, wamedefend for over 89 minutes.
Yeah.
Na ndio nakwambia hiyo ndio makosa wamefanya juu hauwezi kuwa una defend na hautumii chances zako fiti. Lazima utumie chances zako, si ati uta defend game nzima.
Yeah.
Ya na sisi mimi personally nimeshainua mikono. Arsenal ameenda na hii kitu juu
Waangalie basi, hata kuniangalia. Waambie waelezee vizuri.
Yeah, nimeshainua mikono. Arsenal at least for the first time in 22 years wanaenda kubeba EPL. Acha tuache tu hivyo juu au watu wameteseka sana. Imagine 22 years hujaona kikombe alafu bado tunacheza.
So wapewe.
So acha tu wapewe. Inafaa wapewe tu sahi hata ligi isiishe juu sioni tunafanya nini because watu wameteseka sana. Unajua watu, mtu wa mwisho ukiangalia hizi timu zingine, mtu alibeba EPL mara ya mwisho ni maybe 10 years, 9 years. But hao wamekaa sana, inafaa tu wapewe. Tutawaachia EPL lakini zingine wakae kando.
Ni moja tu.
Ni hii moja ndio tunawapatia roho safi, lakini hizo zingine please please please.
Arsenal fans walisema in case wabebe Premier League. Kila mtu kama unajua support Arsenal, tafuta nchi yako. Tuambie nini?
Unajua Arsenal wakibeba tuna focus na World Cup, hawajui? Kwani hawajui?
Oh, mnaenda US kuona World Cup?
Kwani wanaona tuko na haja? Kwani nani ana EPL ndio kwa hii dunia? Mtu ana EPL si ni Real Madrid peke yake na hizo timu zingine za ligi. Wakibeba World Cup inaanza, tunako busy na akina Joao Pedro wakishanda Brazil huko France. Sasa wataka ati hiyo wamebeba for the wrong time maze. Hiyo ndio sasa ni shida.
Hawatakuwa na muda wa kucelebrate.
Sisi tumewachia wabebe, tumeinua mikono, but si ati itatushtua sana. Man U wako na vikombe 20 za EPL, huwa anapiganga kelele.
Wamenyamaza.
Sasa Arsenal akibeba nini, tutafute nchi tuende wapi? Tuende wapi? Wanataka ni hao ndio watafute nchi juu wamebeba after 22 years waende wapige vacation.
Sasa Ni mbaya.
Sisi tutakuwa tuna focus na World Cup. Hii ni mbaya.
Ni mbaya.
Mungu, nilikufanyia nini Mungu? Kwa nini unanipenda hivi Mungu wangu? Nilikupatia nini Mungu wangu ndio unipende hivi? Kwa watu milioni 44 kwa hii ardhi ambayo inamilikiwa na William Samoei Ruto, Mungu mimi ndo umenichagua, umeniletea baraka mpaka kwa mlango. Mungu niwache sasa, bariki wengine pia. Utaniua na baraka Mungu wangu, utanivunja na baraka. Uhimidiwe, uinuliwe, sifa na utukufu zikurudie wewe. Umeniletea kwa nyumba.
I give up! Arsenal keeps coming win after win after flipping win, man. 10 points clear. I was hearing names like Lamine Yamal, Max Dowman is gold, and clear I give up. I hate football.
Arsenal are the 2026 Premier League title winners as they go 10 points clear because of Max Dowman. This was the moment Arsenal won the Premier League. Involved in the first goal that Viktor Gyökeres scores and then puts the ball in the back of the net in the last second of the game to make it 2-0 win for Arsenal. If Max Dowman did not come on, I'm telling you now, this game would have ended 0-0. Arteta knew what he was doing bringing on Max Dowman. The future of Arsenal is here. Max Dowman is Arsenal's youngest ever Premier League goal scorer, and they're also saying he is now the youngest Premier League all-time goal scorer as well. The future of football is here. Max Dowman is here, and he's here to not take part, he's here to take over, because he himself has probably just won Arsenal the Premier League title this season. They are 10 points above Manchester City and 19 points above Manchester United, who both have games in hand. But I cannot believe I'm saying Max Dowman has won Arsenal the Prem. And on Polymarket as well, Arsenal 86% to now win the Premier League. And look at that big dip we thought they're going to be having with that draw to Everton, only for Dowman to come on and change the game. GG's Arsenal, man.
Hata mvua inyeshe aje, haiwezi zuia timu kubwa kushinda, haiwezi zuia timu kubwa kushinda. Sisi kama Arsenal tushachukua 3 points, tushachukua 3 points. Gyökeres ashaweka bao yake, Dorma mtoto mdogo hata hana ID ashaweka yake. Mnakuja kukazia mpaka mtoto mdogo, mtoto mdogo angeanza game hii timu tungeua, tungeua sisi kama Arsenal, sisi kama Arsenal saa hii kupigwa, kupigwa labda picha.
Kwa majina ni MC Wagwena na niko na shairi lenye mada hatushuki ng'ou, hatushuki ng'ou. Asanteni sana. Hatushuki ng'o. Maadui wa Arsenal wameanza kukaza last year 2025. Tuko this year 2026 March na bado tunaendelea kukaa juu ya meza. Hii meza tuliambia tushuki, na kama ni kushuka, watu washuke kwa saloon, watu washuke kwa manganya na watu washuke kwa stairs. Lakini kushuka juu ya meza, sisi kama Arsenal tumekataa zaidi bwana. Wamekaza tulipigwa na Everton. Everton gani? Makosa ambayo Everton walifanya ni kuvaa jezi ya blue kama bibi yetu. Wanavaa jezi ya blue. Sisi tumedhani ni Chelsea. Tunaicaress tu. Tunaicaress tu. Masaa zikafika, Max Dowman akaua mtu shiko jamaa. Timu ni bwakala. Timu ni bwakala na raundi lazima tubebe EPL na sio EPL peke yake, ni EPL, FA, UEFA na vikombe zote za dunia jamani. Tuende kwa Mars, Uranus na Neptune. Timu bado ni hii. Timu bado ni hii. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Sana, hatuwezi kusema mengi. What's up? Thank you very important. Thank you. Mimi furaha itaniua. Furaha itaniua. Tutamalizana na furaha ya Arsenal. Ndio hii West Ham washanipea draw. Hata draw nachukua tu. Sauti yangu imepotea juu ya furaha. West Ham, thank you so much. Thank you very important. Kikombe ni Arsenal. Mupe tupewe tujiekee.